Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tumekuja kwenye uzinduzi wa bweni ambayo kwa kiasi kikubwa itaenda kupunguza ile adha ambayo ilikuwa wanakutana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kufika shuleni.
Ndio.
Na moja ya faida ambayo itakayopatikana ni kuondokana na mimba za utotoni. Tulikuwa tunataka kujua at least hali ikoje kwa upande wa Mkuranga.
Ndio. Hali kwa upande wa Mkuranga sio mbaya, sio nzuri sana, kwa sababu na sisi tuko katika jamii ambazo zimekuwa na muingiliano, lakini Mkuranga imekuwa ikipokea wageni kutoka maeneo tofauti tofauti kutokana na maendeleo ambayo yanafikika na yanaonekana kwa sasa. Kwa hiyo kesi hizi za watoto wa kike kupata mimba, ulawiti tunazo, lakini sisi kwa upande wetu huku tumekuwa tukifanya ziara za mara kwa mara mashuleni kuhakikisha tunawajengea uelewa watoto, lakini tumekuwa tukifanya pia vikao na wazazi ili wazazi waweze kuwa sehemu ya kuwasimamia vyema watoto wanapokuwa shuleni na wanapokuwa nyumbani. Lakini pia kwa upande wa wenzetu wa mahakama tunawashukuru sana, kesi zinapofika kwa kweli huwa hazikai. Hiki kipindi tu cha karibuni kesi za ubakaji 2 ziliweza kutolewa hukumu ya miaka 30 jela kwa watuhumiwa wawili. Lakini kwa kesi ya ulawiti ambayo ilitokea mwezi wa 7 mwishoni, tayari mtuhumiwa yule alishapandishwa mahakamani na tayari hukumu ilishatoka ya kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo kwa hatua hizi ambazo tunazozichukua kidogo hawa wahalifu na watu wenye nia mbaya na ovu kwa watoto wetu huwa wanarudi nyuma. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na viongozi wa dini kuweza kuhakikisha katika maeneo na taasisi zetu za dini taarifa, mafunzo yanawafikia wahusika ili kuweza kuhakikisha jamii zetu zinakuwa salama. Kwa hiyo sio kwamba hatuna matukio ya namna hiyo. Matukio ya namna hiyo yapo, lakini hizo ndio njia ambazo tumekuwa tukizikabili, na tunashukuru leo kwa wadau wetu hawa kuweza kutukabidhi hosteli hii. Nina imani tunakwenda pia kupunguza kwa kiasi kikubwa watoto kutembea umbali mrefu, lakini pia watoto kuwa hatarini kupata mimba wanapokuwa njiani kuja na kurudi shuleni.
In terms of number unaweza kuwa unajua
Kwa mwezi, kwa vyote sawa.
vyote sawa.
Nina ripoti za matukio ya ubakaji na ulawiti kwa mwezi uliopita, maana huwa tunapokea za mwezi mwezi. Kwa hiyo kwa mwezi wa 7 ambao ndio tunaumaliza, bado hatujapokea ripoti, lakini kwa mwezi wa 6 tulikuwa na kesi 6 za watoto kupata mimba, lakini tulikuwa na kesi 2 za ulawiti kwa mwezi uliopita wa Juni. Yeah.
So utaanza kujiintroduce then utatuambia
Mimi naitwa Maryvonne Pool, ni balozi wa heshima wa Seychelles, ni mwanzilishi ya African Reflections Foundation. Nafanya kazi Mkuranga zaidi ya mwaka 22 na tumejenga kisima nyingi, tumetengeneza madarasa nyingi, tumetengeneza mashule. Sasa ili mimi nimegusa watoto ambao wamepata mimba njiani kuja shuleni. Sasa hivi tumejenga hii hapa hosteli ambayo atakuwa watoto 80 ambayo tutawasaidia. Lakini bado na wandae naongea nao ambayo wanaweza mwaka kesho tunaendelea kujenga bweni nyingine.
cost
Cost iko zaidi ya 200 la million.
including everything.
Including everything about 250 million. Sababu iko kitanda, godoro, iko vitu bado tunaweka ndani, yani vitu ndogo ndogo, na tuishi sisi kishapata umeme tutaanza kufanya nani madarasa yani ya computer. Ya labda Johnny wataweza kufanya ya watalearn ile computer.
Upande wa jiko naona mlikuwa mnachangisha fedha ya jiko pale.
Kama ona leo tumepata, tumeona wadai pale mwenzangu tumetoa hela kujenga, na tunajenga jiko ambayo watoto wanapata chakula hapa hapa, alafu sema wanaweza kukaa kustarehe Johnny ukishamaliza kusoma.
Maanake ni jiko na hall la kulia.
Ni ya hall ndogo.
Kwa hizi fedha zilizogaiwa hapa ni kiasi gani ambacho So far mmekipata, yani promises ambazo
Ambazo nimezikusanya ahadi
Milioni 10, karibu milioni 21 karibu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.